E bana, kupitia Bona TV, karibu sana kutoka katika visiwa vya Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu. Kwenye Big Exclusive tuko na Baby J, Queen wa Bongo Flava, wa Zenji Flavor au Bongo Flava? Wa Zenji Flavor huku Zanzibar. Ukiwa unamzungumzia Baby J, bila shaka kama mdau mkubwa na mfuatiliaji wa muziki Tanzania, bila shaka utakuwa unamfahamu kwa sababu tokea ameanza ilikuwa ni back to back, alafu baadaye ni hit sana. So tuko naye tukaweza kufahamu vingi kuhusiana na yeye, ukimya wake na vitu vingi ambavyo vinamhusu yeye, tutapata kuvijua kupitia yeye mwenyewe. Ni aje?
Poa.
Kwa vizuri.
Kama unavyoniona.
Baby J, yani leo itakuwa ni kwa mara ya kwanza Bona TV, karibu sana. Lakini pia mashabiki zako wana kiu na kutaka kujua sababu kwanza ya huu ukimya wako wa muda mrefu hapa. Ni nini ambacho kimepelekea ukawa kimya?
Actually sio sababu moja, lakini kubwa ni ulezi. Nilikuwa nalea sababu kila mtu nadhani anajua kama nimekuwa mama, ni mama, so nilikuwa najaribu kumwangalia mtoto kwanza, kumpa haki zake vizuri. Si unajua ukiwa mlezi au ukiwa mzazi ni lazima kwanza uconcentrate na kitu kimoja. Ya ukichanganya changanya mara nyingi mtoto unaweza ukawa unamsumbua. Kwa hiyo mimi sikutaka kumsumbua mtoto wangu.
Takriban sasa hivi ni muda gani? Miaka mingapi hujatoa ngoma?
Na almost miaka 8. Yeah.
Miaka 8.
Nimesema before kwamba sababu sio moja. Kuna sababu nyingi, lakini sana ambayo ilikuwa iko usoni kwangu ni kulea.
Hivi unatamani na kurudi tena kwenye game kwa kasi kubwa zaidi?
Yeah, natamani na yeah, natamani sure.
Vitu gani unamisi kipindi hiki ambacho bado unalea na kuangalia kwenye mziki, afu pia unatamani kwamba ukirudi kuna vitu fulani uongeze?
Kwa sababu kipindi ambacho nilikuwa nime concentrate sana na mziki, kuna vitu vilikuwepo sasa hamna, na kwa sasa hivi kuna vitu vipo ambavyo zamani hatukuwa navyo. Kwa hiyo na kipindi ambacho niko bench naona kabisa kuna mabadiliko makubwa, na kama unavyosema unatamani nini, naona, sorry sio wote, lakini kuna watu wengi sana naona mziki wao uko tofauti. Nusu wanafanya kweli, nusu wana. Kwa hiyo navyoona mtu kama anacheza cheza na kwa kama najisikia vibaya kwa sababu sisi mwanzo tulikuwa tunaimba kweli.
Kuna watu wanacheza sasa hivi. Okay, Baby J, ulizungumzia hapa kwenye uzazi ulikuwa unalea. Ndio yule yule baba mtoto wako au
Yeah.
alirudi kwa Esma akaja huko?
Yeah.
Sasa hivi fresh na Esma, stories zinaenda kama kawaida.
Nani?
Stories sasa hivi na Esma zimerudi kama kawaida, ushikaji, urafiki.
Haiwezi kuwa.
Kwa nini si alisharudi naye ana mambo yake naye na mambo yake?
Unajua mtu akiwa amekuonyesha uadui ujue sio mtu mzuri. Ule ni kama uadui. Kwa hiyo mimi kwangu siwezi tena kumweka karibu, haiwezi kuwa.
Hivi ilikuwaje? Alivyoshaenda kule afu baadaye akarudi. Yaani
Wanaume si watu wa kujaribu. Kila mtu anajua wanaume ni watu wa kujaribu. Mwanaume akikuona wewe uko easy anaenda na wewe hivyo hivyo kirahisi rahisi. Kwa hiyo labda alimuona ni mtu wa kujaribiwa, ndio maana akamjaribu hivyo, lakini sifikiri kama alikuwa ndo amesema anaenda anahamia, sio kweli. Yeah.
haujatumia mbinu mbadala za kuweza kumrudisha?
No, sikufanya chochote sababu nilikuwa najiamini, najua mimi nadhani kuna watu walikuwa watu wa karibu zangu walikuwa wanasikia, nilikuwa nawaambia jamani, nampa time, haifiki hata mwezi. Kwa hiyo haijafika hata mwezi, sababu najua yani tuachane na hivyo, tusitaki kuongelea hivyo vitu.
Okay, kwa habari ambazo nimezisikia, sababu moja ya Baby J kuwa kimya, sawa pamoja na ulezi, lakini nimesikia Zanzibar wasanii wanarogana sana. Na kuna mtu katika wasanii wenzako amekuchezea na kupelekea ni mpaka mziki kama umeupa kisogo umeuchukia. Ushawahi kusikia hiyo story na ina ukweli?
Kusema kweli mimi namwachia Mwenyezi Mungu, mimi sijui. Unajua kwa ambaye anahisi, ambaye anajua ndo watu waendelee kujua. Hata mimi mwenyewe nasikia kama wanavyosikia. Kwa hiyo sitaki kuongelea hivyo vitu sana kwa sababu nimeshamkabidhi Mwenyezi Mungu kila kitu. Kwa hiyo siwezi kuongelea hayo mambo, japo unavyosema yapo ni yapo kweli. Yeah, lakini siwezi kuongea chochote.
Ulishaenda kutibiwa sehemu ukawa unaumwa, maybe ukaambiwa hatuoni hichi, labda uende sehemu fulani, au ulishawahi kuonyeshwa kitu cha tofauti hadi kupelekea kushangaa ukahisi du, Inawezekana kweli inarogwa?
Yeah, nishakutana nao. Yeah, nishakutana na vitu vingi sana. Nishawahi kukuta paka nyumbani kwetu nje ya geti letu, paka kabisa kavishwa sanda. Yeah. Nishawahi kukuta nazi imechorwa chorwa maandishi ya Kiarabu pamoja na mayai. Lakini mbali ya hapo nishakutana na mtihani mwingine pia, alikuwa na drive, ikaja kiza kikubwa, nikashindwa kuendelea kudrive, nikapaki gari pembeni, watu wakaja wakaniuliza nini tatizo. Kwa ambao wanaelewa wakawa wamejua kwamba kuna tatizo, lakini mimi sikutaka kufuatilia. Sasa mimi namwangalia sana Mwenyezi Mungu, najua yeye ndo akiweka kitu kun fayakun kinakuwa. Kwa hiyo kama hajataka. Kwa hiyo vitu vingi, vituko vingi vinatokea, lakini mimi niko kwenye kumuomba sana Mwenyezi Mungu kwa sababu naamini kipaji changu, naamini, najua watu wananipenda, wanataka nirudi, that's why sijali sana vitu vyote vinavyotokea.
Sawa, katika research yangu fupi ambayo nimeifanya nikaambiwa kwamba wasanii wa Zanzibar kwamba wana umimi. Yaani kila mtu ni yeye, hataki kushirikiana na mwenziwe. Na hii sababu ndio inapelekea labda ukizungumzia top za wasanii wa Zanzibar wanabaki wale tutataja sijui Baby J, sijui Berry Black, lakini wengine wanakuwa gani hawaendelei. Hivi kuna ukweli ya hili?
Yeah, ni kweli imekuwa tatizo kwamba kama unavyosema ni ngumu kushirikiana. Naweza kusema mziki ule ambao tulikuwa tunafanya sisi kipindi kile na sasa hivi tofauti, kwa sababu ile ilikuwa ndo kama tumeanza kuitambulisha Zanzibar na kuionyesha Zanzibar ki aina ya mziki wetu. Kwa aina ile watu ambao tulikuwa tunafanya mziki tulikuwa tuko kama wote tunafanana tabia. Kwa at least ndio maana hata nyinyi au watu wengine wakawa wametambua kwamba Zanzibar kuna mziki fulani. Lakini sasa hivi imekuwa tabu kwa sababu kama hivyo unavyosema ule umimi umekuwa mwingi na kila mtu tayari anataka kuwa mkubwa au kila mtu anajiona mkubwa. Kwa hiyo hilo ni tatizo pia, na kusaidiana, kushirikiana imekuwa kidogo ni matatizo hapa na pale, lakini inshallah naamini yatapita.
Okay. Juzi kati kupitia akaunti ya Instagram ya Harmonize alisema sasa this time for Zanzibar music kwamba atafanya ngoma na aliwa mention Baby J, AT, Sultan King, Berry Black. Bila shaka inawezekana uliona ama ulisikia. So far ile project mpaka sasa hivi imefikia wapi?
Kusema kweli mimi sijui. Kama mimi mwenyewe niliona tu kama fan wengine walivyoona, ya niliona, lakini alini text. Naweza kusema sijui, naweza kusema sijui vipi. Alini text na akaniambia, Baby J, umeona nilichoandika? Nikamjibu ya, lakini hakuendeleza kuniambia chochote. Na mimi ninavyojua heshima na kitu kizuri ni kumuomba mtu mwenyewe kwanza, ujue anakubali au hakubali, kwa sababu hizi ni kazi, mziki ni biashara, kila mtu anajua. Kwa hiyo mpaka mtu unapata ujasiri wa kusema kwamba sasa hivi ni time ya kufanya kitu fulani bila kumshirikisha mtu. Naona sio kitu kizuri, lakini najua kila mtu na uelewa wake na maono yake. Kwa hiyo siwezi kumlaumu sana, lakini kusema kweli mimi sijui chochote, naweza nikasema hivyo. Sielewi chochote.
Okay. Kwa story pia ambazo nimezisikia inasemekana kwamba ulikuwa unapigiwa simu uende kwenye hiyo project haupokei, message haujibu, na ikapelekea baadhi ya wasanii ambao wametajwa tayari wameshaenda studio na wameshafanya ngoma, na wakasema kwamba Baby J anajisikia. Hiyo ilikuwa ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili wakasema Baby J hawezi kufanya ngoma na Konde Gang kwa sababu ana WCB fulani, kwa sababu nasikia kule WCB zamani walikuwa shemeji zetu. Na hii imekaaje?
Mungu wangu. Naomba ni kufahamishe labda hapo, mimi siko kwa ajili ya kubagua huyu sijui WCB, huyu Konde Gang. Ndio maana nikasema mimi najiamini na talent yangu, kwa sababu unaweza kusema nimeanza kufanya mziki, haijalishi nilikuwa umri mdogo. Wakati mimi nafanya mziki kulikuwa hakuna WCB wala hakuna Konde Gang, lakini kila mtu alikuwa ananijua na kunifahamu na kunipenda na kufuatilia kazi zangu, hata kama labda tulifanya kazi kwa mazingira fulani alikuwa local, sio, lakini tulifahamika na tuliheshimika. So sina utimu wala sitaki utimu. Na mheshimu Diamond, na mheshimu Harmonize, na mheshimu Ali Kiba.
Yeah, wote ni kama brother zangu. Na zaidi hasa nitamheshimu mtu ambaye ataendelea kunionyesha heshima. Kwa hiyo sio sababu ya kusema eti kwa sababu mimi sijui nilikuwa wapi, nilikuwa wapi, nishindwe kufanya kazi na mtu, no. Lakini kama labda alikuwa anifuate kwa heshima kama wengine wanavyonifuata, labda ningeweza kufanya naye kazi vizuri. Lakini aliniambia tu, yani aliniambia tu.
Uliona tu Instagram.
No, niliona yasi kufuatilia mpaka yeye mwenyewe akaniuliza umeona? Nikamwambia nimeona, lakini hakuniambia. Mpaka mimi nikawa nasikia kama watu wanavyosikia kwamba labda anataka kufanya. Yaani unajua wenyewe wana mavitu yao ambao mimi siwezi kuya mention hapa, lakini kila mtu anajua kwamba wana vitu vyao. So isifikie time vitu vyao vika
Gani nani ona?
inajulikana, sijui Konde Gang, sijui wa WCB, sijui nini, sijui wapi, vitu vyao viendelee kubaki vitu vyao, lakini sisi tuendelee kubaki wasanii, tuheshimiane, kwa sababu kila mtu anatafuta riziki kwa upande wake. Kwa hiyo ilifikia time watu wakawa wanahisi hivyo vitu kama unavyosema, kama nilishindwa kwenda kufanya kazi na Konde Gang kwa sababu sijui WCB zamani ilikuwa nini, ilikuwa nini. Sio kweli, mimi naweza kufanya kazi na mtu yoyote. Yeah, vizuri tu, labda tukielewana vizuri kwa heshima basi, kwa sababu ile ni kazi. Mambo yao ya utimu sijui WCB na vitu vingine ni huko, lakini mimi siko huko, na ndio maana naweza kufanya kazi na mtu yoyote yoyote.
Okay. Unahisi Harmonize atumie njia gani nzuri na sahihi kuweza kuwa approach wasanii ambao wanataka kufanya nao kazi ili vitu viende sawa na sio kuchukulia easy kama ambavyo walipost tu?
Kwa sababu kila mtu ana heshima yake na kila mtu ana ukubwa wake, haijalishi nani unafanya kazi wapi au vipi. Kwa hiyo nadhani kitu kikubwa cha busara ni alitakiwa apige simu na aombe kwamba nataka kufanya kitu fulani na kushauriana, basi vitu vinaenda, sababu zile ni kazi kama nilivyosema mwanzo. Lakini sio unajichukulia tu maamuzi, unaposti, mimi sijapenda, kwa sababu ndo kama hivyo, mwisho wa siku unaonekana sijui mara umekuwa huku, mara sijui umeenda Konde Gang, mara sijui uko WCB. Hivyo vitu mimi sivitaki, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, mimi wote nawaheshimu na hakuna anayenihusu, kwa sababu wote ni wasanii ambao tunafahamiana na tunaheshimiana. Kwa hiyo sitaki kugaiwa, sitaki niseme vipi? Kugaiwa, kugawiwa. No, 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 sitaki kugawiwa, yeah.
Sawa. Pia nimesikia kwamba Harmonize alimwachia AT hii jukumu la kuwatafuta nyinyi nyote ili kuweza kufanya hiyo ngoma, na ulitafuta, ulikuwa upokee simu, lakini miongoni mwa wale ambao mlitajwa kama kina Sultan King walitafutwa na walihusika kwenye hiyo project.
Nilikuwa sijajua kumbe kapewa AT. Sasa AT, hasbi Allah wa ni'mal wakil. AT yule ile damu yake ukimkata hivi, ukiwashia moto basi unaripuka. Sasa AT aje kunipigia mimi simu. Mimi nilikuwa najiuliza hivyo wanavyosema mimi nimepigiwa simu sijui sijapokea, sijui najiuliza nani kanipigia simu, kumbe AT. Mimi namba yake sina, na mshua namba yangu pia hana. Sasa sijui kanipigia simu saa ngapi. Madhali swala la AT, I'm sorry.
Okay. Hapa karibuni kuna tamasha ambalo litazinduliwa rasmi tarehe 21 mwezi wa 8 ambalo nia na mazumuni ni kuweza kusupport na kuboost muziki wa Zanzibar, na ameliandaa Zuchu, na miongoni mwa wasanii ambao pia watashiriki hilo tamasha, bila shaka kwa asilimia nyingi Baby J pia utahusika. Ulishawahi kudokezwa ama ulishawahi kusikia ama ndo mimi nakupa hii taarifa?
Kwa heshima na taadhima naweza kusema alinipigia simu Zuchu. Yeah, alinipigia simu kama sister yake na akaniambia kwamba kuna kitu anataka kufanya. Nikampa baraka zote kwamba ya unaweza kufanya, inshallah tutashirikiana.
Okay. Nandy msanii mwenzenu wa kike ana kitu kikubwa ambacho anakifanya na anakifanya kwa ukubwa pia, na pia anakuja Zanzibar kufanya Nandy Festival. Na ukija hii nani Zanzibar kwenye upande wa mziki huu wa Bongo Flava, Zenji Flava, kwa upande hususan pia wa kike, sidhani kwamba bila kuonekana Baby J au kutafutwa Baby J, mimi nahisi utakuwa pia hujapatiwa heshima yako. Naye Nandy vipi, amekucheki ama bado mpaka saizi kimya?
Yeah, naweza kusema pia naye kwa heshima na taadhima na nimo amenitafuta na kunishirikisha, yeah, na ni pia nimempa baadhi ya ushauri kama msanii mwenzangu, na kwa sababu sio mimi nyumbani, kwa hiyo amenitafuta, naweza nikasema na tuko tunashirikiana vizuri.
Tutakuona Nandy Festival na tutakuona kwenye tamasha la Zuchu.
Inshallah, Mungu akijalia.
Lakini bado hatujajua kukuona kwenye ngoma ya Harmonize.
Endapo kutapita heshima na vile ambavyo mimi nataka ile mikakati yangu ambayo nahisi hii mtu akipita ndo nitajua amenipa respect, taonekana ngoma yoyote tu. Yeah.
Okay, Baby J, huhisi kwamba kuelekea huko kwenye hizo festival kubwa mbili hapa kati ufanye kitu ama kutoa ngoma ili kuwafurahisha mashabiki zako kama jamani hodi hodi nakuja, kuliko labda ukafika kwenye show ukaperform ngoma zako zile zile?
Mimi kwa sababu sijawahi kufanya kitu kwa sababu ya, of course, mimi niko kwa ajili ya shabiki zangu, lakini sio kwa sababu kuna kitu fulani kinakuja ndo no. Nina plan zangu, nina mikakati yangu ambayo mimi mwenyewe soon inshallah pia na vitu vyangu vikubwa kama hivyo ambavyo wao tayari wameviandaa. Kwa hiyo sitaki kuteteresha plan zangu. Yeah. Ikifika wakati sahihi basi wataona kazi zangu. Na kuhusu kuperform, nitaperform kwa kuwakaribisha na kuonyesha kwamba niko nao, yani nasapotiana nao na nafurahia wanachokifanya, lakini sito perform kama labda okay, kama wao ambao tayari wamejikita zaidi kwenye vile vitu kwa muda huu. Sasa mimi na muda mrefu. Baada ya hivi vitu kupita basi na mimi kazi zangu na vitu vyangu vingine vitaonekana, kwa sababu mi plan yangu kuanzia January inshallah ndo nita release kazi zangu.
Okay, la kizushi kidogo. Hivi ni kweli? Hebu nataka nisikie kutoka kwako kwa sababu sina uhakika. Ni kweli kule WCB ulikuwaga zamani?
Haina haja kuongelea hivyo vitu.
Nataka tu niweke clear.
Pita, saizi kila mtu ana maisha yake. Mimi
Ile ilikuwa kweli.
sijui. No comment.
Imeshapita, kila mtu maisha yake, afu no comment.
No comment.
No comment.